Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni Februari 16 hapa Friday bana Afrika Mashariki tunaitaga hii hapa Ijumaa nzuri kabisa. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ambapo huwa nakuletea vichwa vya habari vya magazeti ambayo yamejiri hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, na bila kupoteza wakati nianze kukuletea moja kwa moja sasa vichwa vya habari vya magazeti yetu mpenzi mtazamaji ya Tanzania. Nianze na gazeti hili hapa la Mwananchi, wanakuambia Chadema wavamia tume ya uchaguzi. Pia nakwambia JPM amwapisha mhadhimu mkuu JWTZ, Jenerali Mapeyo asuka kikosi. Rais Zuma atokea mlangoni, mlango alioingilia. Hiyo habari unaweza kuikuta katika ukurasa wa 36 wa gazeti hili hapa la Mwananchi. Pia wanakuambia wanayopaswa kufanya wapiga kura Wasiha pamoja na Kinondoni, bao la usiku la uduwaza Simba ugenini. Mpenzi mtazamaji, afu kwa juu hapa nakwambia TMA mvua za masika zinasababisha mafuriko pamoja na kimbunga. Pia nakwambia mpinzani wa Mugabe Morgan Tsvangirai afariki dunia. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Mwananchi. Tukiligeuza katika kurasa zake za nyuma hapa wanakwambia bao la usiku la iduwaza Simba, penalty Ronaldo yaibua mjadala kila kona. Alafu nakwambia riadha Tanzania yapishana na mamilioni udhamini wa Nike pamoja na Adidas. Ni gazeti la Mwananchi ile hapo mpenzi mtazamaji. Sasa nikuletee gazeti jingine, ni gazeti ile hapo la Nipashe. Nipashe wanakwambia fuvu la miaka 100 la kuto ofisi za mawakili ima. Mpenzi mtazamaji, habari hiyo unaweza kuikuta katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili hapa la Nipashe. Pia nakwambia trafiki arekodiwa akipewa rushwa ya shilingi 5,000 atimuliwa. Habari hapo pia unaikuta katika ukurasa wa 2, wanakwambia historia mwadhimu mkuu akiapa. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hiyo hapo habari mpenzi mtazamaji. Pia nakwambia hapa kwa juu Mbombezi aunganisha bunduki maganda 32 ya risasi ya mauaji. Habari hapo unaikuta katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili hapa la Nipashe. Tukiligeuza katika kurasa zake za nyuma hapa unakutana na habari za michezo. Katika habari za michezo wanakuambia Simba Sport Club yaipa matumaini Yanga, yalazimisha sare na Mwadui Okwi akifunga bao la kwanza nje ya Dar. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa nyuma kabisa katika habari hizi hapo za michezo. Nikamate gazeti jingine hili hapa ni la Uhuru. Uhuru wenyewe anakuambia CCM ushindi ni hakika, ya wataka wananchi wajitokeze kupiga kura. Pole pole asema wameeleweka kwenye kampeni. Pia anakuambia serikali yataifisha meli ya Malaysia ni ile iliyotozwa faini ya shilingi milioni 770. Pia anakuambia hapa JPM ahakikishiwa JWTZ ni imara. Pia katika juu hapa anakuambia Ramaphosa rais mpya Afrika Kusini. Hilo ni gazeti la Uhuru. Tukigeuza katika kurasa zake za nyuma nakwambia hukumu ya Masogange, isome hiyo habari katika ukurasa wa 21. Pia nakwambia faulo za Luhende zaitibulia Simba, yavutwa Omkia Okwi avunja mwiko Shinyanga. Pia nakwambia Yondani naye agoma. Hilo ni gazeti la Uhuru mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za nyuma kabisa hizo ambazo unakutana na habari za michezo. Sasa nikamate gazeti nyingine la Habari Leo, ile hapa nakwambia mamlaka ya hali ya hewa yatahadharisha mvua kubwa. Habari hiyo unaikuta katika ukurasa wa 3. Pia nakwambia mwadhimu mkuu mpya ahidi kuimarisha JWTZ. Pia nakwambia teknolojia bora yaipa Tanzania tuzo tena. Mwadui yapunguza kasi ya Simba. Ukurasa wa 32 unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Pia nakwambia meli iliyofanya uvuvi haramu yataifishwa. Habari pia unaweza kuikuta katika ukurasa wa 2 wa gazeti ili hapa la gazeti la Habari Leo. Nikamate katika hilo gazeti katika ukurasa wake wa nyuma hapa wanakuambia Simba yapunguzwa kasi. Pia nakwambia Msajigwa akubali mziki wa Majimaji, mpenzi mtazamaji. Afu juu hapa nakwambia penzi la Diamond na Zari Chali, ukurasa wa 30 unakutana na habari hizi hapo mpenzi mtazamaji. Na moja kwa moja nikamate gazeti jingine, ni gazeti hili hapa la Mtanzania. Mtanzania hapa mpenzi mtazamaji, Wanakuambia moja kwa moja hapo kwamba Marekani yataka uchunguzi huru kifo cha kada wa Chadema. Pia nakwambia dawa za kulevya za mtenga mtoto wa miaka 2 na wazazi wake. Pia nakwambia Malema aanza kushughulika na Ramaphosa. Huyo ni mbunge machachari mpenzi mtazamaji wa Afrika Kusini, anajulikana kwa jina la Malema. Pia anaanza kushughulika na rais mpya huyu hapa ambaye anajulikana kwa jina la Ramaphosa, mpenzi mtazamaji. Pia anakuambia waziri mkuu wa Ethiopia naye ajiuzuru kama Zuma. Nikigeuza katika upande wake wa nyuma gazeti hili hapo la Mtanzania anakuambia Mwadui yaipunguza kasi Simba, yalazimishwa sare, Okwi amaliza gundu mikoani. Pia anakuambia Zari aitumia Valentine Day kumtosa Diamond Platnumz. Hilo ni gazeti la Mtanzania mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti jingine la Tanzania Daima, wanakuambia Chadema yazua bao la mkono, yazuia mpenzi mtazamaji, Chadema yazuia bao la mkono. Pia nakwambia fuvu ofisi ya mawakili lazua taharuki. Pia nakwambia Zuma ang'oka kama Mbeki. Ukurasa wa 17 unaweza kukutana hii hapo habari. Pia nakwambia mnyama atulizwa Kambarage Shinyanga, mvua za masika kuleta mafuriko, raia wa kigeni afungwa maisha. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima. Tukigeuza katika ukurasa wake wa nyuma hapa nakwambia mnyama atulizwa Kambarage, hukumu ya kesi ya Masogange Februari 21. Pia nakwambia Mtaka apigilia msumari waandaaji wa Ramaphosa wababaishaji. Umeona? Pia nakwambia Tishishimbi gumzo kila kona. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti hili hapo la Tanzania Daima. Nikamate gazeti jingine ili hapa ni Zanzibar. Zanzibar nakwambia Dr. Shein awatoa hofu wahitimu kada ya afya, asema mafunzo ya vitendo hufanyika Zanzibar. Kurasa wa pili unakutana na habari hapo. Pia nakwambia Tanzania yashinda tuzo UAE. Pia nakwambia Sadifa afutiwa mashtaka ya rushwa. Ukurasa wa 19 unakutana hii hapo habari. Pia nakwambia Dr. Halidi amaliza kilio wakulima donge. Mpenzi mtazamaji, pia kwambia JPM amwapisha mhadhimu JWTZ. Habari hapo unaweza kuikuta katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili hapo la Zanzibar. Tukiligeuza katika kurasa zake za nyuma wanakwambia Mwadui yaitibulia Simba. Pia nakwambia 48 yaitwa Sakafa ya vijana. Unaona watu 48 waitwa Sakafa ya vijana. Pia nakwambia sare ya watawala ligi kuu ya tawala ligi kuu Zenji. Mpenzi mtazamaji, ni sare sare hizo hapo ndo zimetawala. Mpenzi mtazamaji, nikamate sasa gazeti jingine ile hapa la michezo, ni gazeti la Bingwa. Bingwa nakwambia tunahesabu tu. Yanga yachekelea sare ya Simba Shinyanga, waipa bado tano. Waimba bado tano, Boko Okwi wakitupia. Pia nakwambia Dijuma ubingwa upo pale pale. Daktari azungumzia majeruhi ya Boko. Pia nakwambia Ronaldo aendelea kuweka rekodi Ulaya. Unaona, afu nakwambia hukumu ya Masogange ni Februari 21. Mpenzi mtazamaji, pia nakwambia Tishishimbi apewa jukumu zito Jangwani. Afu juu hapa nakwambia Azam FC kupambana na Mali yao leo. Hilo ni gazeti la Bingwa. Tukiligeuza katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia kawaibia penalty ya Ronaldo yadaiwa ya ujanja ujanja. Pia nakwambia Rooney apongezwa kupata mtoto. Mzee wa hatitiki Mane amshukuru Carragher. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Bingwa katika kurasa zake za nyuma kabisa. Ni kamati jingine ili hapa la michezo, huyu ni Mwana Sport wanakuambia Yanga noma ya wanunulia sheli sheli viatu maalum. Pia nakwambia Lukaku ataja wanaotaka kwenda anaotaka kwenda. Pia nakwambia Mkude Kichuya wa Goma, Okwi Boko wazidi kuwasha moto Simba. Hii forward ya Liverpool tema mate chini. Mpenzi mtazamaji, hilo ni Mwana Sport kwa nyuma hapa nakwambia yuko moto, Ronaldo azidi kuburuza kwa rekodi tamu Ulaya. Kama unavyomuona hapo mpenzi mtazamaji, ana naye ni hapo Ronaldo. Mpenzi mtazamaji, nikamate gazeti jingine sasa hili hapa ni gazeti la Udaku na gazeti la Kiu. Kiu anakuambia akicheza hovyo asilei jela miaka 3. Pia anakuambia tofauti na wengi wanavyoijua, lakini kweli Kwenye hii pole Diamond Platnumz, siri yake siri zake zote nje, familia yashtushwa, yatoa tamko. Pia nakwambia bodaboda chanzo cha ugumba. Pia nakwambia tabia mbaya TI za watoto, UTI za watoto wanaolelewa na Mausigeli. Pia naona pia nakwambia njia bora za kurudishwa nguvu za kiume. Mpenzi mtazamaji, afu juu nakwambia Professor J naye angekuwa mvaa kata K kama, afu nakwambia dash dash dash. Mpenzi mtazamaji, katika ukurasa wa nyuma hapo nakwambia mwacheni Pogba kama alivyo. Pia nakwambia mashabiki wa Man U kama vinyonga. Unaona hilo ni gazeti la Kiu mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti jingine ili hapa la Ijumaa. Gazeti la Ijumaa ili hapa nakwambia familia ya imamu wa msikiti aliyepotea da majanga tena. Pia nakwambia vita kali nzito, vita kali nzito kabisa kati ya Kiba pamoja na Diamond Platnumz, wanakwambia damu ya mwagika. Tukio la kutisha la tokea usiku, mmoja achomwa visu, apasuliwa. Hilo ni gazeti la Ijumaa mpenzi mtazamaji, ambalo kwa nyuma hapa wanakwambia kwa spusi hii mtajuta kuwafahamu. Neymar aifuata tatu yake ya UEFA. Mfaransa Simba ataka ubingwa mapema. Hilo ni gazeti la Ijumaa mpenzi mtazamaji, ambalo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku nzuri kabisa hii hapa ya Friday, Februari 16 kabisa hii hapa mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, tufuatilie katika kurasa zetu za Facebook tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi, kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV. Pia usiache kusubscribe neno zuri hapa ambalo limeandikwa subscribe, au kama limeandikwa Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Kifupi ni kulibonyeza tu ile hapo neno na utakuwa tayari umeshajiunga na chaneli yako hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV, na utakuwa unapokea magazeti hapa kila siku asubuhi katika chaneli yako hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Nikutakie Ijumaa njema na asubuhi njema mpenzi mtazamaji.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.